Kwenye muziki always tunapenda kuona wale wasanii wakubwa wanaofanya vizuri wakishirikiana katika kufanya kazi, lakini pia kuweza kupeleka hizo kazi mbele zaidi, especially ni katika bara letu la Afrika. Tukiona wasanii kutoka nchi tofauti tofauti wanashirikiana na kufanya muziki wao ukatengeneza tuzo kubwa zaidi, tuzo kama BET, tuzo kama Grammy na vitu kama hivyo hapo. Ndio kitu ambacho tunahitaji by the way Afrika. Sasa nakuletea story ambayo ina trend sasa hivi kutokana na post aliyoiposti producer kutokea pale Wasafi Raiza. Kupitia Insta story yake aliweza kuposti session ambayo Davido pamoja na Diamond wamefanya. Inawezekana kabisa ni session mpya kabisa kwa sababu hawezi kuposti najua vitu vya TBT. Session hii imetu alert kwamba yawezekana kabisa msanii Diamond Platnumz na Davido wakawa katika ngoma moja siku za karibuni. Yawezekana labda ikatoka kama single ama kwenye album. Tutegemee lolote kutoka kwa hawa wasanii wawili. Davido pamoja na Diamond Platnumz, kama una kumbukumbu vizuri, walishawahi kushirikiana katika ngoma ya Diamond Platnumz remix ya Number 1 iliyofanyika mwaka 2014, ikiwa na miaka 8 sasa hivi tangu ilipoachiwa, lakini pia pale YouTube ina zaidi ya watazamaji ama views milioni 48. Unaona? Kwa hiyo ni kitu fulani kikubwa sana kuona watu wawili wanakuja tena na combination nyingine na kutengeneza collaboration ambayo tuna guess inaweza ikafanya vizuri, lakini pia tunavyojua hizi ni collaborations za kimataifa. Kwa hiyo usishangae pia maybe siku za usoni ukawaona katika kuwania tuzo za BET ama Grammy, kwa sababu ni ngoma fulani itakuwa kubwa sana. And hii inahusisha pia watu walikuwa wanasema kwamba Davido pamoja na Diamond Platnumz hawana maongezi mazuri tokea walipofanya ile remix yao ya Number 1 mwaka 2014 baada ya vitu fulani kuendelea endelea. Kwa hiyo hii imethibitisha kwamba hawa watu wawili wako fresh, na maybe walikuwa tu busy, kila mtu na mishe zake. Ukitegemea pia Diamond alikuwa na focus na project nyingi ambazo tumeziona zimefanyika kwenye hii range ya miaka 8 ambayo hawa watu wawili walishai kufanya ngoma. Pia kama umenotice kupitia msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya kazi akifocus kufanya kazi na wasanii wengi zaidi, kama tunavyoona ameshafanya kazi na Davido, na soon tunategemea pia kazi na Wizkid na wasanii wengi kutoka bara la Afrika ameweza kufanya nao kazi. Tunategemea pia collaboration kwake pamoja na Burna Boy, as tunasubiri hii ya kwake pamoja na Davido ambayo itakuwa ni nyimbo ya pili kuweza kushirikiana katika collaboration. Sasa dondosha comment yako hapo ukituambia unatamani pia uone wasanii gani na gani kutokea Afrika ama bara la Afrika wakishirikiana kuweza kutoa ngoma. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Bongo Plus TV, pale Instagram Bongo Plus TV, to follow personal Lily CK. I thank you for your time. Endelea kuwa na sisi kila wakati.